KTN, Nairobi.
Naam, tusonge mbele. Idara ya mahakama imelalama kuhusiana na bajeti ya idara hiyo, akilitaka bunge la kitaifa kuingilia kati kuwasaidia kuhakikisha kwamba bajeti hiyo inaongezwa. Msajili wa idara ya mahakama Winfrida Mokaya ameitaka bunge la kitaifa kutilia maanani idara hiyo wanavyotilia maanani masuala ya usalama na afya nchini. Hata hivyo, spika wa bunge la kitaifa Moses Wetangula amesema kwamba bunge litahakikisha kwamba bajeti ya idara ya mahakama inaimarishwa, kama anavyoripoti Daniel Kariuki.
Kwenye siku ya pili ya mkutano wa uongozi wa bunge katika pwani ya Kenya, bunge lilifanya kikao na idara ya mahakama.
The day you discover that only a fool knows everything, that's the beginning of knowledge.
Kwa muda, idara ya mahakama imekuwa ikilalama kuhusiana na bajeti, wakilaumu asasi mbili za bunge na serikali kuu kwa kuipa idara bajeti ya chini. Ijumaa kwenye mkutano huu swala hilo liliangaziwa tena.
I would invite the National Assembly to reflect on a new approach to funding the judiciary, one that recognizes justice as a public good, to be financed with the same seriousness as health and national security.
Lakini spika wa bunge la taifa amejitokeza na kutetea bunge dhidi ya madai.
Parliament has heard you, and in the course of our budgeting, we'll continuously be looking at how best we can up your request.
Asasi hizi mbili za serikali zimesema kuwa zitashirikiana hata hivyo, wakiondoa dhana kuwa kutakosa uhuru wa mahakama.
You can see that when Otiende Amollo goes to court, he bows and says, "My Lord, my Ladyship." But here the Chief Justice is saying, "Please consider our budget." So this relationship must be nurtured.
We request, Honorable Speaker, that that collaboration now be anchored in law, now that we have the judiciary bill with us.
Let me emphasize for clarity that institutional committee does not erode each one of our independence. We have institutional independence and decisional independence. At an institutional level, the arms of government can engage. However, decisional independence must always remain sacrosanct.
Viongozi bungeni wamekuwa na vikao vya siku mbili kaunti ya Mombasa kujadili namna ya kushirikiana na utendakazi wa bunge. Daniel Kariuki, KTN.
Na mtazamaji, kwa taarifa hiyo kuhusiana na idara ya mahakama ndipo nachukua pumziko.